Ndugu zangu wapendwa, Kristo amefufuka. Haleluya, haleluya. Na wengine wananiangalia sasa, wanasema nini? Kristo amefufuka, haleluya, haleluya. Ni sikukuu iliyoje ambayo Mungu ametupa kama zawadi. Ni sikukuu ambayo tunamwona Petro anakutana na huruma ya Mungu. Petro anakutana na upendo wa Mungu. Na kwa sababu ameshuhudia tendo hilo tukufu, kwanza kufunguliwa kwake, kusamehewa kwake, kwani anatambua jinsi alivyoishi kabla ya Yesu kuteswa na baada ya kuteswa. Tuliona jinsi gani Petro alivyomkana na kukimbia. Alipoona mambo yamekuwa magumu, Petro alikimbia. Lakini leo hii huyo huyo Petro anatoa ushuhuda ya kwamba Kristo amefufuka, Kristo yu mzima, Kristo yu hai. Anatoa huo ushuhuda. Kwetu sisi ni furaha ambayo Mungu anatupatia. Ni furaha siyo ya nje, bali ni ile furaha ya ndani kwamba kweli tumekombolewa. Yesu Kristo amevunja mikataba yetu na shetani. Anatutoa katika giza na kutuleta katika mwanga. Na ndiyo maana Mtakatifu Paulo anasema kwamba basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, zidi na mkuwe kuyatafuta yale yaliyo ya juu. Yale yaliyo ya juu ni kuishi utu upya ambao Mungu anatupatia kwa njia ya fumbo hili la Pasaka, yaani Kristo mwenyewe ambaye ndiye mwanga, ndiye nuru. Hatuna budi kuwa na furaha ya kumshuhudia na kumkiri na kumtangaza na kumhubiri katika familia zetu, katika jamii tunayoishi na hata katika jumuiya zetu za Kikristo. Leo tunapoadhimisha fumbo hili ambalo Mungu mwenyewe ametupatia, hatuna budi kumvaa huyo Kristo ili tuweze kuwa na mbadiliko wa tabia, mbadiliko wa maisha, mbadiliko wa mwenendo, mbadiliko hata wa mitazamo. Yaani kwa lugha ambayo inajulikana ni kufanya mapinduzi ya maisha yetu, kufanya mapinduzi ya kuamua kumfuata Kristo, kuondokana na utu ule wa zamani na kuuvaa utu upya ambao kwa njia ya ubatizo sisi tumekufa pamoja na Kristo, tukazika zile dhambi, tukazika minyororo yote na tukafufuka pamoja na Kristo, kwamba ametuweka huru. Hatuna budi kumshuhudia, hatuna budi kumshangilia, hatuna budi kuenzi huo utu upya ambao tunauvaa siku ya leo. Na kwa namna ya pekee tuna watoto wachanga ambao leo hii wataingizwa katika Ukristo, watakuwa watoto wenza katika jamii ya taifa la Mungu. Watamvaa Kristo, watapokea mwanga wa Kristo, na sisi Wakristo wengine basi tutashiriki hilo tendo la kuwaongoza hawa watoto waweze kuishi Ukristo wao kikamilifu, waweze kuishi Ukristo wao kwa furaha. Hivyo basi tuendelee kumwomba Mungu Azidi kutuimarisha hii imani na hili fumbo ambalo tumelishuhudia kipindi chote hiki cha Kwaresma, cha mfungo ambao tulijikita katika sala, tulijikita katika matendo ya huruma, tulijikita katika kufunga, kuacha yale matendo ambayo yalitufanya tutengane na Mungu, yalitufanya tutengane na jirani zetu. Lakini leo Mungu amefufuka. Yesu Kristo anafufuka katika nafsi zetu. Ni swali ambalo tunapaswa kujiuliza, je, ufufuko huu una maana gani katika maisha yako? Ufufuko huu una maana gani katika maisha yangu? Ufufuko huu una maana gani katika maisha yetu kama jumuiya moja, kama taifa la Mungu? Tunapaswa kutafakari kwa kina, ni nini au twawezaje kuishi ufufuko huu? Twawezaje kutoa ushuhuda wa kile ambacho tunakisherehekea, kile ambacho tunakiadhimisha wakati huu, nyakati zetu? Twaweza kumshuhudia Kristo katika maisha yetu, katika familia zetu, katika jamii, kiasi kwamba tukakumbuka kwamba Mungu ametustahilisha hata kuadhimisha fumbo hili siku hii ya leo. Hatukustahili, lakini tukio ambalo linatendeka sasa ni kwamba tunakutana na huruma ya Mungu, tunakutana na upendo wa Mungu, tunakutana na moto huo wa upendo ambao unachoma yale ya zamani na kutuvika yale mapya. Hivyo tuzidi kuendelea kuutafuta utakatifu, tuzidi kuendelea kumtafuta Mungu katika mioyo minyofu. Tumsifu Yesu.